Asante sana Mbarikiwa Media. Kwa majina naitwa Pastor John Njunge. Mimi ni coordinator wa mpango huu wa Agendi, na tunawashukuru sana kwa kuja kwenu kutushikilia na pia kutukava. Mungu awabariki sana. Sababu kubwa ya mpango huu ambao umefanikiwa kwa kiasi kikubwa ni kuleta Wakikuyu pamoja na kuwapatia ujumbe huu wa malaika watatu, ujumbe kwamba Yesu anarudi hivi karibuni, ujumbe wa Kiadventista ambao hapa Kikuyuni haujapokelewa sawasawa kama kwa maeneo mengine Kenya. Sasa hiyo ndiyo jukumu kubwa ama hiyo ndiyo objective kubwa ya mkutano huu. Sababu kubwa ya kuimba kwa lugha ya Kikuyu ni kwa sababu community hii ya Wakikuyu haijafikiwa na ujumbe wa Kiadventista kama community zingine. Kwa mfano ukiangalia community ya Ujaluoni, kwa Wakisii, Waadventista ni wengi sana, lakini hapa kwetu makanisa ya Jumapili ndiyo mengi. Yaani imani ya Kiadventista haijafika hapa. Kwa hivyo mbinu ambayo inaweza kupenya kwa haraka kwa Wakikuyu ni nyimbo, kwa sababu Wakikuyu wanapenda nyimbo. So wakati ambapo nyimbo zinaimbwa zinawavutia, na kama uliweza kuona wale ambao hawakuwa wa imani hii ambao walikuwa wametembea hapa walikuwa zaidi ya watu karibu 40 wale ambao walijitokeza pale mbele, na wengi hata hawakutokea, wengi wamekuja kutufuata baadaye.